Karibu katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya kwanza kabisa ya kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho tunaalikwa kutembea katika mambo makuu matatu. La kwanza lile la kusaidia wasiojiweza, maanake kwa watu wa matendo ya huruma. La pili kuwa watu wa kufunga, maanake kujinyima ili kuweza basi kusaidia hawa ambao ni wahitaji, inabidi kujinyima, na kujinyima huko kunaitwa kufunga. Na pia sala, kipindi ambacho tunaalikwa kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu wetu, kudumisha mahusiano yetu na yeye kwa njia ya sala, yani sala kwa maana ya maongezi na Mwenyezi Mungu. Tunaongea naye kupitia neno lake, tunaongea naye pia tunapokuwa peke yetu, tunapomshirikisha kuhusu maisha yetu ya kila siku. Na kuongea na Mwenyezi Mungu kunamaanisha pia kusikiliza. Kwa hiyo basi kipindi hiki cha Kwaresma kumsikiliza Mungu zaidi, anatualika tufanye nini katika maisha yetu ili kuboresha basi mahusiano yetu kati yetu na yeye na hasa mahusiano yetu na mwanadamu mwenzetu. Katika Dominika hii basi tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kisha Roho alimuongoza Yesu mpaka jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa. Basi mshawishi akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu akamjibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno asemalo Mungu. Na kisha Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu, mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara wa hekalu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, Mungu atawaamuru malaika wake kwa ajili yako, watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa kwenye jiwe. Yesu akamwambia, imeandikwa pia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka juu ya mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za ulimwengu na fahari zake, akamwambia, hivi vyote nitakupa kama ukipiga magoti na kuniabudu. Hapo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Basi Ibilisi akamwacha na malaika wakaja wakamhudumia. Ndugu zangu katika Kristo, tunavyofahamu katika maisha yetu ya Kikristo na kama binadamu hapa duniani tunajaribiwa katika mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni jambo la mahusiano yetu na vitu, na jambo la pili ni jambo la mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu, walau jambo la tatu ni mahusiano yetu na wanadamu wenzetu au wengine ambao tunaishi nao hapa duniani, au tuseme viumbe wengine. Yesu anapokwenda jangwani kufunga kwa siku 40, anaenda kujiandaa kwa ajili ya kazi muhimu ambayo amekuja kuifanya hapa duniani, maanake ile ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Na ili kufanya hivyo basi anahitaji nguvu, anahitaji kujiandaa, na ndio maana anaenda katika mafungo huku jangwani. Mwaliko ambao tunapewa hata sisi katika maisha yetu ya kila siku, kabla jambo kubwa na muhimu katika maisha yetu, kabla ya kuchukua majukumu fulani ambayo ni muhimu yanayohusiana hasa na ustawi wetu na ustawi wa wale ambao tunaitwa kuwatumikia, basi tujifunze kwa Yesu Kristo kuchukua siku kadhaa na kujifungia na kufunga, kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu ili kazi yako basi iweze kwenda vizuri, ili basi mradi wako uweze kwenda vizuri, ili basi safari yako mpya iweze kuwa na mafanikio na iweze kukufikisha kule unakonuia kufika. Swala la siku 40 jangwani ni swala la kibibilia na lina maana. 40 katika Biblia inamaanisha muda wa kutosha. Kwani kusema kwamba Yesu sio kwamba alifunga siku 40 kwa kuhesabu siku moja hadi 40, maana alifunga muda wa kutosha. Lakini katika Biblia pia namba 40 inamaanisha kizazi. Kwa hiyo kusema ni kwamba katika Kizazi kizima Yesu alikuwa ni mtu wa kudumisha zaidi huo ukaribu wake na Mwenyezi Mungu kupitia sala, mafungo na utayari wa kumtumikia kiumbe wake ambaye ni mwanadamu. Katika maisha yetu pia tunaalikwa katika muda wa kutosha kuwa na kutenga muda wa kutosha ili kuwa na Mungu, kusali na kujiandaa katika mambo ambayo nimekushasema mwanzoni. Kama kuna mambo muhimu katika maisha yako au watu muhimu wanataka kupiga, uwe basi na muda wa kutosha ambao utenge huo muda wa kutosha uweze kukaa na Mungu wako ukisali, ukimwomba, ukifunga, ili basi aweze kuyanyosha vizuri mapito yako. Turudi kwenye Injili, anamuuliza kama kweli wewe ni mwana wa Mungu basi badili mikate hii, badili mawe. Anamwambia kama kweli wewe ni mwana wa Mungu badili mawe haya yawe mikate ili uweze kula kwa sababu una njaa. Na Yesu anamjibu vizuri kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu. Tunafahamu kwamba binadamu ni mwili na roho. Kwa hiyo mtu hataishi tu kwa mahitaji yale ya kimwili. Usije ukasahau kuna mahitaji pia ya kiroho. Usifikiri kwamba mtu ataishi tu kwa kuwa na gari zuri, mtu ataishi tu kwa kuwa na kazi nzuri, au mtu ataishi tu kwa kuwa na pesa za kutosha, au mtu ataishi tu kwa kuwa na afya njema na mambo mengine. Hapana, tunahitaji pia mambo mengine ambayo hahusiani na vitu, hahusiani na mkate. Kwa hiyo tujitahidi kujua kwamba Yesu Kristo amesema mtu hatoishi kwa mkate tu, manake mtu ataishi tu kwa mahitaji yale ya kimwili, kuna mahitaji pia ya kiroho kwa manake kwamba mtu anaalikwa kutambua kuwa kwamba utahitaji pia neno la Mungu, utahitaji kuwa na imani, utahitaji kuwa mtu wa watu, utahitaji kuwa ni mtu wa kanisa, utahitaji kuwa mtu wa kutenda mema, ili basi uweze kupata haja ya moyo wako. Kwa hiyo tunaalikwa kutambua kwamba ili kuurithi kweli ufalme wa mbinguni tunahitaji kupigania kukomboa mwili wetu kutokana na mahitaji ya kidunia, lakini zaidi kuikomboa roho yetu. Kuikomboa roho yetu kwa sababu Mungu ametuumba kama binadamu, maana katika mwili na katika roho. Mahitaji yetu yatakuwa daima katika hizo hali, na ili kuyakuza yale mahitaji ya kiroho tunaalikwa kuwa kama Yesu Kristo, mara kwa mara kujifungia sehemu, kufunga, wala kusali, kumwomba Mwenyezi Mungu na pia kwa kutenda mambo ya huruma. Jambo la pili ambalo nimekwisha kusema kwamba majaribio ambayo tunayapata ni yale ya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Maana yake kuna wakati fulani tunajaribu kupima uwepo Mwenyezi Mungu kwa kuangalia miujiza. Na kusema Mungu kama kweli yupo afanye hiki afanye kile, au kama kweli unaamini wewe kwamba Mungu atakulinda basi fanya hiki au fanya kile. Na wakati mwingine bado tunaanguka kwenye mitego ya namna hiyo. Mwaliko ni huu kwamba ni kuwa na ujasiri aliokuwa nao Yesu Kristo na kuwaambia wale wote ambao wanatujaribu kupitia majaribu ya shetani, kuambia kwamba imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo katika mambo ambayo huyahitaji, huhitaji kumweka Mungu katika majaribio. Ukuta mtu huhitaji jambo fulani, usifanye tu kwa sababu unataka kumjaribu Mungu ili ajidhihirishe. Mungu anajidhihirisha kwetu kwa njia mbalimbali na sio kwa njia ya miujiza tu, na sio njia ya kutaka kwamba ajidhihirishe kama tunavyotaka sisi, bali kwa njia nyingi ambazo yeye mwenyewe anazitaka na ameziweka. Kwa hiyo tutambue kwamba katika kuishi kwetu kutakuwa na hii kishawishi cha kutaka kumjaribu Mungu. Kama kweli Mungu upo, fanya hiki au fanya kile. Kama Mungu upo, fanya hiki au kile. Na mambo kama hayo. Tunapaswa kuwa wajasiri na kujibu maandiko kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Wewe mwenyewe na mimi mwenyewe nisimjaribu Mungu, lakini pia nisikubali ushawishi au wazo au ushauri ambao utanipelekea mimi kufanya mahusiano yangu na Mungu yawe mabaya kwa sababu ya kudai muujiza fulani au kadhalika. Kwa hiyo kudumisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu inamaanisha pia kujiachia kwake kwa imani yetu, kwamba afanye yale atakayo yeye, manake matakwa ya Mwenyezi Mungu yanakuwa katika nafasi ya kwanza, yaweze kutimia mapenzi ya Mungu, yaweze kutimia matakwa ya Mwenyezi Mungu na sio ya kwetu. Tuwe makini na shetani ambaye mara kwa mara anatupeleka kwa Mwenyezi Mungu kwa kudai kwamba yatimie mapenzi yetu badala ya kudai kwamba yatimie mapenzi yake yeye ambaye ni mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyetuita kutumikia kama yeye alivyotumikia. Jambo la mwisho ni ushawishi nilivyosema ndugu zangu, ni kuhusu mahusiano yetu na watu. Na hapa shetani akitambua kwamba mwanadamu kutokana na ubinafsi wake anapenda kuwa mtu mkubwa, basi anamshawishi katika utu ukubwa. Anaambia kwamba ukifanya hivi au vile nitakufanya uwe mkuu wa haya mataifa yote, utasimamia wewe kazi hizi zote na kadhalika. Atampa cheo manake. Hii inatufanya tukumbuke pia sisi katika maisha yetu tunakuwa na tamaa hiyo ya kuwa na viongozi, kuwa na vyeo na kadhalika.
Lakini tunasahau daima kila alichosema Yesu Kristo. Unayetaka kuwa kiongozi, unayetaka kuwa na cheo, unataka kuwa mtu wa maana, sharti lako ni moja tu, tumikia wengine. Usikubali kutumikiwa, bali tumikia wengine, tumikia wengine. Katika utumishi kwa wengine, huko ndiko tunapopata ukubwa, huko ndipo tunapokuwa tunafikiriwa kuwa watu wa maana na kadhalika. Lakini tuwe makini katika dunia hii yetu ya leo, kwa sababu kuna mambo kama hayo. Unaambiwa kama unataka kuwa mkubwa, fanya ABCD, labda mdhuru ndugu yako, mdhuru wao fulani, na mtu anafanya hivyo ili aweze kupata ukubwa. Hiyo ni dhambi kubwa sana, kwa sababu mtu wa ukubwa au mtu wa mamlaka ya mtu kujisikia ukubwa ni kanisa pekee, na kama umefanya vizuri kanisa litatambua hivyo, lakini kama ukifanya vibaya kanisa pia litakutambua kama mdhambi, litakutambua kama mtu ambaye umeasi dini na kadhalika. Tutambue nafasi ambayo tumepewa kama Yesu Kristo alivyojaribiwa kule jangwani, hata sisi tunajaribiwa katika hilo, kwa sababu tunapenda sana ukubwa, kwa sababu tunapenda sana kuwa viongozi na kadhalika. Tuwe makini tusije kutoa rehani maisha yetu ya kiroho au roho yetu kwa sababu tu ya mahitaji haya ya kimwili ya kutaka kujisikia vizuri, kwa sababu mimi ni kiongozi, au kwa sababu mimi ndo natawala, au kwa sababu mimi hapa ndo nayeamua kipi kifanyike na kipi kisifanyike. Tujitahidi basi katika mambo hayo matatu. Kama tulivyoambiwa katika Jumatano ya Majivu, hichi ni kipindi maalumu kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma, lakini zaidi kwa ajili ya kusali na pia kwa ajili ya kufunga. Ni wasihi kwa namna ya pekee katika jitihada zenu muweze kuishi vizuri roho hii ya Kwaresma kwa njia ya kufunga. Lakini tunaambiwa tukifunga si lazima kila mtu ajue tumefunga, maanake ukijinyima kitu fulani sio lazima kila mtu ajue umejinyima kitu fulani, lakini jinyime hicho kitu basi ukiwa na malengo ya kumsaidia yule mhitaji. Kwa kama ulikuwa unakunywa bia mbili ukaanza kunywa bia moja, basi bia moja ukumbuke inaenda kwa mhitaji. Kama ulikuwa unakula nyama kilo 2 ukaanza kula kilo 1, ujue basi hiyo kilo nyingine iliyobaki inaenda kwa mhitaji na kadhalika ya mfano kama huo. Tunaalikwa kuwa watu ambao wale ndugu zetu ambao wametuzunguka wanaweza kupata msaada wa mahitaji yao kutoka kwetu na bila kuwasumbua au bila kuwepo na usumbufu wa aina yoyote. Kwamba pale ulipo jitahidi uweze kutumika ili kutoa ahueni ya maisha kwa wale wengine. Tunaalikwa kushinda kishawishi cha kumjaribu Mwenyezi Mungu, hasa tunapokumbwa na dhoruba au na magonjwa aina fulani fulani. Tujiweke daima kwa imani mikononi mwake, naye atende kulingana na matakwa yake. Kuhusu mahusiano yetu na wanadamu wengine, tunaalikwa kuwa watumishi wa wengine, tunaalikwa kujitahidi kufanya mambo mengi mazuri ili maisha ya wengine yaweze kuwa pia mazuri, waweze kupata ahueni ya maisha na sio tofauti. Ili kushinda tamaa ya kutaka uongozi kwa gharama yoyote ile, hata kufanya wengine ubaya ili uweze kufikia uongozi. Kuepuka pia kutumia madaraka vibaya, kwa sababu ukitumia madaraka vibaya utaonea wale ambao wamekuzunguka, wale ambao umeitwa kuwatumikia, na zaidi hata miiko mingine ambayo inahusiana na maisha yako unaweza ukaivuka kwa sababu tu ya kutaka ukubwa. Tunaalikwa kushinda hiyo tamaa ya kutaka ukubwa, na kama ukubwa ukitujia basi iwe ni kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, na tutambue kwamba ukubwa huo utakuwa wa maana endapo tu utajidhihirisha katika utendaji kazi wetu, kwa maana ya kwamba tunajitolea kwa ajili ya wengine, kufanya kazi bila kuchoka, kuwapa uweni wengine ya maisha na kuhakikisha kwamba wanapata majibu ya sala zao. Basi kwa haya machache niwatakie Dominika njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.